Na kauli yangu moja nilisema kwenda makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ni kupotea njia, kwa sababu ni kama kwenda kutushtaki. Lakini leo tumepokea meli kubwa, meli vita kutoka kwenye jeshi, kutoka jeshi la ukombozi wa China, likiwa na madaktari 109, na meli hiyo imekuja ikiwa ni kama hospitali. Meli hiyo imekuja kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kutimiza miaka 60 ya ushirikiano kati ya Tanzania na China. Lakini jambo la pili ni mahusiano kati ya jeshi ya ukombozi wa China pamoja na jeshi la wananchi Tanzania uliodumu kwa miaka 60. Na kwa mantiki hiyo tumepokea meli hiyo ambayo tarehe 18 madaktari bingwa kutoka China wataanza kutibu wa Tanzania na wana Dar es Salaam bure katika maeneo ya bandarini ambako meli hiyo ipo, lakini na baadhi ya hospitali ambazo leo mtafuatilia, nimetoa taarifa rasmi kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 18, tarehe 19, tarehe 20, 21, 22 na 23. Watu watapata vipimo bure, lakini vile vile watatibiwa bure kwa magonjwa yote ambayo mwanadamu huwa anaweza kuugua. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenezi, naomba nitoe maelezo mafupi sana kuhusu hiki ambacho Mheshimiwa Gwajima amekueleza na pengine ameomba zaidi msaada. Katika jimbo hili la Kawe na wilaya ya Kinondoni kwa ujumla, tuna miradi ya DMDP ya ujenzi wa barabara. Lakini jimbo hili pia tuna ujenzi wa barabara kwa mpango huo wa DMDP kwa zaidi ya kilomita 48. Na baada ya kuona tunasumbuka sana katika ujenzi, Mheshimiwa Makalla, nilitoa maelekezo kwamba kila halmashauri na kila manispaa itenge fedha za kununua mitambo kama magreda, malora, ili tusihangaike kwa pale ambapo barabara zetu zinaharibika. Ninayo furaha kukueleza kwamba wilaya ya Kinondoni na manispaa ya Kinondoni chini ya mstahiki meya Songolo Mnyonge tayari vimekwisha nunuliwa mitambo mitatu na ambayo imekwisha fika bandarini. Lengo ni kuharakisha kutengeneza barabara za Watanzania wa Dar es Salaam ambazo wakati fulani wakandarasi wanatuchelewesha. Kwa hiyo katika hili tutakuomba pia Mheshimiwa Makalla uwe shahidi katika kuzindua mpango huu maalum wa kuboresha mabarabara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo jingine linalosumbua hapa ni migogoro ya ardhi. Na wewe pia umetoa maelekezo mengi, na tuna mgogoro mmojawapo kati ya DDC na wananchi wa mitaa hii. Umesumbua kwa muda mrefu, lakini tuko mwishoni baada ya kukubaliana na wananchi, lakini baada pia kukubaliana na Mheshimiwa mbunge ambaye pia ndiye mtetezi wa hao wachache ambao anawaongoza. Na jambo jingine la mwisho, Mheshimiwa Makalla, juzi kulikuwa kuna maandamano ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo liliungua wakati wao ukiwa mkuu wa mkoa hapa, na soko lile lilikuwa na wafanyabiashara zaidi ya 1600 wakati linaungua. Leo ninayo furaha kukueleza kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa zaidi ya bilioni 28 kwa ajili ya kukarabati upya na kujenga tena soko jingine ambalo zamani lilikuwa ni soko dogo. Juzi wenzetu wa soko la Kariakoo walipandisha kwenye mfumo baadhi ya majina ya wale wafanyabiashara wachache waliohakikiwa, ikaleta makelele. Baadhi ya wafanyabiashara wakaandamana kwenda ofisi za Lumumba pale makao makuu au makao madogo ya Chama cha Mapinduzi. Wakati wamekuja kwenye ofisi yangu, tulipokea maelekezo yako kwamba tuwasikilize wafanyabiashara hawa. Tuliwasikiliza. Na kauli yangu moja nilisema kwenda makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ni kupotea njia, kwa sababu ni kama kwenda kutushtaki. Mimi niliamini kwamba wafanyabiashara Kwa sababu wametoka kwenye ngazi ndogo, wangeweza kwenda kwa Shaweji, mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya, wangeweza kwenda kwa mzee wangu Mtengu, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, wangeweza kwenda kwa mkuu wa wilaya ndugu yangu Mpogoro, na mwisho wangeweza kwenda kwa mkuu wa mkoa. Sasa kwa kuwa walisharuka stage hizo zote, na mimi kwa kuwa nakipenda sana cheo hiki, niliona huu ni ushari ambao sasa wamedhamiria kumshtaki mkuu wa mkoa pale ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi, na kamwe sikukubali. Naomba niseme wazi, naomba niseme wazi mbele yenu, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi nisiyetiliwa mashaka. Nafahamu madhubuti wa Chama cha Mapinduzi, nafahamu ofisi ndogo ya Lumumba ndipo anapopatikana mwenyekiti wa CCM. Kitendo cha kwenda pale moja kwa moja ni kuonyesha kwamba wilayani hakuna CCM, mkoani hakuna CCM, wilayani hakuna mkuu wa wilaya, mkoani hakuna mkuu wa mkoa. Naomba niwatangazie rasmi, nipo na wakuu wa wilaya wapo, na mwenyekiti wa CCM yupo wa wilaya, na mwenyekiti wa CCM wa mkoa yupo. Kwa hiyo mkipata matatizo yoyote, kabla mjaenda popote kutushtaki, njooni kwenye ofisi hizo, tutashughulikia. Naomba nikueleze wazi ndugu yangu mwenezi kwamba matatizo yote ya Watanzania wenzetu yatashughulikiwa kama ambavyo wewe umekuwa pia ukitoa maelekezo. Lakini jambo nalosisitiza ambalo hata pale simu 2000 nilisisitiza, tuache usanii na tuache kale ka unafiki kadogo kadogo. Tunapotaka kushughulikia matatizo ya watu, msianze na mambo kidogo kidogo yale ya chini ya chini. Nimesema tukiharibu mkoa wa Dar es Salaam hatutakuwa na mahali pa kukimbilia. Tuilinde amani, wala tusiige nchi za wenzetu. Kule anakopigwa mabomu msiyafurahie, yakija kupigwa hapa, nataka niwaelezeni, Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam ni wale wanaonunua chakula jioni kinaliwa jioni. Tukipachafua maana yake usiku tatu utabaki njaa na hautakuwa na mahali pa kukimbilia. Tuilinde amani kama mboni ya jicho, kwa sababu hatuna mahali pengine pa kuililia Tanzania ya leo. Mheshimiwa Makalla, nimeona nieleze haya machache ili ile minong'ono michache iliyopo hata kwenye mitandao kwamba inawezekana huyu mkuu wa mkoa sio mwana CCM. Sijavaa kofia hii kwa bahati mbaya, ni mwana CCM na moyo wangu ni wa kijani, na nilijua naumwa waliposema moyo wangu wa kijani, lakini kamwe mimi nikiwa mwana CCM haimaanishi ni kumtenga mwana Chadema, haimaanishi ni kumtenga mwana CUF, wala haimaanishi kuvuruga haki za Mtanzania yoyote. Hii ni imani kama ilivyo kushangilia Yanga, kama ilivyo kushangilia Man U, kama ilivyo kushangilia timu yoyote ile, kama ilivyo kunywa bia, kama ilivyo kunywa whisky. Hii nayo ni mapenzi yangu mwenyewe bila kupangiwa na mtu yoyote. CCM oye! CCM oye! Makalla oye! Mtemvu oye! Sasa ole wenu msiipe kura Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.